Taarifa ambazo zimekuwa si nzuri kwake Chino Wanaman. Kuna taarifa hapa ambazo ameshare picha mwanadada huyo ambaye unamtazama ikiwa usiku wa show ya Chino Wanaman, mwanadada huyo amepata ajali na kufariki hapo hapo maeneo ya Segerea. Sasa hapa nitakusomea kile ambacho amekuja kukishare Chino Wanaman, lakini pia ameshare chat za moja ya watu ambao hawakutaka wajulikane, wameshare kupitia kwenye ukurasa wa Chino kwenye DM, yani wamemDM Chino Wanaman taarifa hizo. Sasa Chino Man kaandika hivi: da, nimeumia mno, akaweka emoji za kulia, akasema hizi taarifa zimeniumiza sana moyoni mwangu. Nimepata taarifa kuhusiana na kifo cha huyu dada usiku wa show yetu at Kidimbwi. Show ilikuwa inafanyika Kidimbwi hiyo. Akaendelea kwa kusema hivi, amepata ajali akiwa anakuja kwenye show yetu na alikuwa tayari ameshakata ticket. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na naomba tumuombe kwa Mungu apunguziwe adhabu ya kaburini, na nitashiriki kwenda kumwaga na kuchangia chochote, ishara. So unaona Chino Wanaman ameguswa kweli kweli na taarifa hizi, lakini pia atashiriki kwenda kwenye kumwaga, lakini pia atachangia chochote ikiwa ni kuonyesha respect, lakini pia kutoa salamu zake kwa kifo cha mwanadada huyu ambapo alikuwa anakwenda kwenye show yake usiku wa Chino Wanaman pale Kidimbwi. Sasa ukiachana na hivyo pia nitakusomea baadhi ya message ambazo huyu ambaye hakutaka kujulikana amemtumia taarifa hizi Chino Wanaman. Kasema hivi: Chino, hide my ID but kuna dada mmoja kafariki, alikuwa anakuja kwenye show yako, kapata ajali Segerea, kafariki hapo hapo. Chino akamjibu na kuja kwenye msiba nao. Afu akaendelea kwa kutumia message tena huyo jamaa akisema sawa, ila tunaaga Ariamis, tunapeleka Moshi kuzika, mwili upo Mwananyamala. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba hiyo 0769827731 0. Chino Man akajibu sawa, da, asante sana. Afu akasema haya, karibu. So unaona Chino Wanaman kaguswa na msiba wa mwanadada huyu ambaye amefariki akiwa anaelekea kwenye show ya Chino Wanaman pale Kidimbwi weekend hii. Hii ni Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.